Mzidishe kwa kiongozi ambaye mkiwa naye hapa you are free, vile mmekuwa free na mimi kama chief minister. So unaelewa, akishaenda kwa county mnaelewa hapo kwa county. Amen. Bana chukue sasa tena, huyu ni tunakuanga na yeye hapo tunasalimiana na maneno bana. Wakati hapo kwa county vile tu mlikuwa mnanichukua si namna hiyo. Akienda pale, sababu hata mimi ungenipata Vihiga, sasa nimekuwa county bishop wa Vihiga, hauwezi kuja hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tena sasa niko GSA, huwezi kuja hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So tutaona tu respect, heshima wakati hapo kwa assembly na kwa sub county mnakuwa hivyo, you are free. Kaeni mumwambie shida zenyu zote. Amen. Amen. Kitu nimempenda kwa muda nimefanya naye kazi, ukimwambia siri zako atakusaidia to the last moment. Amen. Hallelujah. So muwe free, mtaongea na yeye. Pastor Acha
Now you hand over the pastors to me, alafu
kuja sasa. Wapi Angote? Sana, unajua mna kuja ni bwana. Mmefanya kazi mzuri. Mnaonaje fungu la 10 ya mwezi hii ni kule ama hakule? Eh? Ni kule ya mwezi hii. Alafu ya mwezi kesho mpatie. Basi. Sasa wewe baba askofu huyu nilikuwa nafanya naye kolabo. Yaani kolabo inamaanisha tukipata shilingi 100 anakula 50 na mimi nakula 50, alafu inaitwa 100. Hiyo ilikuwa ni hazuna. But mimi na hand over kama pastor, hujafanya harusi ukule yote. Sasa huyu ni pastor wa Ngei Assembly. Angote, nimekupigia simu hata saa 8 ya usiku na unashika na umekuwa ukiniuliza. Amekuwa very friendly, hawezi fanya kitu Korogocho bila kuniuliza. Hata mtoto akizaliwa nimekuwa nikijua mtoto amezaliwa na nani anaenda kubatiza. So pia be very free. Mkikosa link mimi nitawapea link. Yes. Asante sana.
hamna makosa.
Wapi hiyo koo zenu? Hapo Korogocho. Sawa, tunaelewa. Na wewe koo iko wapi? Hapo Lang'ata. Sawa. Si mnaona mimi niko na koo. Bwana Yesu asifiwe. Naye chief pia ako na koo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tumekuwa kwa ile mazishi mliona, na tumemwacha pia kwa boma hapo na mafundi kidogo wanaendelea kwa ile mna nyinyi ndio mnatoa tukijenga. Amen. So ako na nyinyi hapa, hata anatuona tu live vile mnaendelea hivi. Alisema atakuwa live. So wakati atakuja msione huyu, huyu anaitwa Jessica Azuna. Azuna mwenyewe ni huyu. So mtaona Gladys ambaye niko. Basi sana.
Thank you very much. Unajua nimefurahi kwamba mabishop wamekuja kuona sherehe ya sub county. So ningependa mabishop ambao mko hapa msimame mjitambulishe, watu wajue mko hapa kwa shughuli hii. So bishops ambao mko hapa msimame. Hata wewe ni bishop. Wasalimie hawa kabla tujaenda kwa mkutano wa county.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi profesa pamoja na makuhani wote, hamjambo? Mungu wa Israeli awabariki. Kuna mtu anijui kweli? Ah, labda mgeni. Kuna mgeni hapa.
Yeye ni former wa hapa kama mmesahau.
Ndio hiyo wananijua kabisa.
Okay, Bwana asifiwe. Basi Askofu Mkuu, Profesa, makuhani wote, GSA na wasimamizi wa Kristo mjambo sana. Mbele zaidi mbele ya leo. Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kwa jina la Reverend, Right Reverend Wycliffe Opere, Bishop Kericho, pia
Kuna makofi jamani.
barikiwe.